Ehe, ulikuwa unasema Yanga bingwa
Mara tano mfululizo. Kama ni rais na wao wafanye. Can you imagine Buba ana kombe alafu Mpanzu ana kombe, inakera, inauma. Alafu nimeona zile video walikuwa wameweka yale madude ya kuchukulia kombe. Hivi NBC wako serious kweli?
Zile bana zile.
Oya, all in all, wachezaji wetu msimu huu wamepambana kiume, wameipambania nembo ya Young Africa and we are proud of them. We are proud of them. Na tumpe tu hongera msemaji wetu. Ulikuwa ni msimu mgumu sana, tunadondoka, bado anaendelea kutuambia tunatakiwa tunyanyuke, tunanyanyuka, tunakuwa imara. We are very very proud of our team.
Bwana, pigo kwa japokuwa msimu umeisha, ila pigo kwa Pacome Zouzoua.
Yaani kwanza wachezaji wao kwa wao wanatakiwa walindane. Yule mchezaji ana kiwango cha mwisho cha upumbavu. Yaani na kama jeshi wamempa sijui kazi, wanatakiwa wamrudishe tena zile 6 wiki zile, aelewe maana kile kitendo alichofanya. Yaani kile ni kiwango cha mwisho cha upumbavu wamekifanya dhidi ya Pacome. Ila sisi wananchi tunamwombea mema Pacome. Ni injury kapata kubwa, lakini Mwenyezi Mungu atakuwa naye inshallah.
Okay.
Alikuwa sehemu ya kazi, lakini yule mchezaji amefanya kiwango cha mwisho cha upumbavu kwenye mpira.
Nikimuuliza sasa hivi KEYLIN, ulikuwa ni msimu wa namna gani wa 2025 2026?
Kwangu kaka unanyima confidence. Sogea kidogo.
Nikimuuliza KEYLIN sasa hivi ulikuwa ni msimu wa aina gani msimu huu?
Ulikuwa ni msimu mzuri sana, ulikuwa ni msimu wa patashika nguo kuchanika, lakini sisi tunashukuru yoyote ambaye alikuja mbele yetu tulimwadhibu, na wao pia wametuchangia magoli, tunawashukuru sana. Walikuwa ni wauzaji wazuri sana kwetu, kwa sababu wanasema tumeshinda kwa msaada wa marefa, lakini na sisi tunasema tumeshinda kwa msaada wao, kwa sababu zile mbili tulizozichukua pale Meja Jenerali ndio zimeenda kutufanya sisi kuwa bingwa siku ya leo. Yanga bingwa. Alafu paredi tunalianzia kwenye kempu yao. Yaani naomba paredi tuianzie kwenye kempu yao, taratibu taratibu taratibu.
Hapa hapa.
Tukifika Msimbazi tunanunua kwanza vile vinavyouzwa pale nje, wale wauzaji tunawasapoti ili wapate kodi ya kuwalipa Simba, wapate ofisi nzuri. Hii ndio Yanga Africa. Yaani hii wiki hela wanazonga mabando wafanye stock ya vyakula ndani kwao. Watakochi mara tano mfululizo kama wanaweza. Imagine Buba ana kombe, Mpanzu ana kombe la ligi, ana kombe, Mpanzu ana kombe. We are proud of our team. Tunashukuru sana, wameupiga mwingi. All in all, Mwenyezi Mungu katupa huu bingwa, na dua yetu kubwa kwa sasa hivi tunamwombea Pacome aweze kupona kwa uharaka. Ya ndo hicho.
Okay.
Watatupiga tupate.
Mmefurahi?
We are fucking